Mathayo sura ya 2 mstari wa 2.
Matayo igabure cya kabiri umurongo wa 2.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nyota ni kitu ambacho kila mtu alizaliwa nayo.
Inyenyeri ni ikintu umuntu wese yavukanye.
Kila mtu alizaliwa na nyota.
Umuntu wese yavukanye inyenyeri.
Lakini sababu tunatoka kwenye familia nyingi za kichawi
Ariko impamvu tuva mu miryango myinshi y'abarozi
na mazingira mingi ya kichawi, nyota zinakataa kuwaka, nyota zinakataa kufanya kazi, na pale ndio mambo yanaharibikia.
n'ibirere byinshi by'abarozi, inyenyeri ziranga kwaka, inyenyeri zikanga gukora akazi. Aho ni ibintu vyononekarira.
Nyota za wengine zinazimika,
Inyenyeri z'abandi zirazima, iz'abandi zikazimangana, ugasanga ubuzima bwononekaye.
nyota za wengine zinapotea, unakuta maisha yanaharibika kabisa. Lakini Bwana amesema leo kila mtu atatoka na nyota yake hapa.
Ariko Imana yavuze uno munsi umuntu wese aza gusohoka n'inyenyeri yiwe ngaha.
Kama unaamini sema fire mara tatu. Sasa sikia, nyota haikuwagi kichwani.
Rero umviriza, inyenyeri ntiba mu mutwe, oya, inyenyeri iba ku biganza no ku maguru.
Nyota inakuwa kwenye mikono na kwenye miguu. Nisikilize sasa.
Nyumviriza rero, gira ikiganza cyawe gutya.
Fanya mkono hivi. Una vidole vingapi?
Ufite intoki zingahe? Zingahe?
Kila mtu ana nyota tano.
Umuntu wese afite inyenyeri zitanu, umuntu wese.
Kila mtu. Lakini kuna wale nyota yao imeibiwa,
Ariko hari abandi inyenyeri zabo zibwe, hari abandi inyenyeri zazimijwe, hari abandi inyenyeri zabo zaguye ifira.
kuna wale nyota yao imezimwa, kuna wale nyota yao imefifia. Lakini leo yenyewe ilizimwa itawaka,
Ariko no munsi inyenyeri izazimijwe ziraka, izazimanganye iragaragara.
yenyewe ilipotea itaonekana. Haleluya.
Haleluya.
Kuna watu ambao wanaitwa mamajusi,
Hari abantu bitwa abamajusi, bari batatu.
walikuwa watatu. Hao watu walikuwa masava
Abo bantu bari abashakashatsi, inzobere, kandi bari abapagani.
na walikuwa wapagani. Siku moja wakaangalia juu, wakaona nyota.
Umunsi umwe baraba hejuru babona inyenyeri.
Walipoona hiyo nyota wakaiangalia, kumbe hiyo nyota ni ya mfalme mpya amezaliwa, anaitwa Yesu.
Bamaze kubona iyo nyenyeri barayiraba. Kumbe iyo nyenyeri ni iy'umwami mushasha yavutse yitwa Yesu.
Walipoiangalia wao hawamjui Yesu, hawajawahi kumuona, lakini wanaona nyota yake.
Bamaze kuyiraba, Yesu ntawe bazi, ntibaramubona, ariko babonye inyenyeri yiwe.
Kuna watu hawakujue, lakini mwaka huu wataona nyota yako, na kupitia hiyo nyota watakuona, watakujua kupitia nyota yako.
Hari abantu batakuzi, ariko uyu mwaka bazobona inyenyeri yawe. Biciye muri iyo nyenyeri bazokubona, bazokumenya biciye mu nyenyeri yawe.
Oh Baba, naona nyota ya biashara hapa, naona nyota ya harusi hapa, naona nyota ya kujenga hapa.
Ndabona inyenyeri y'urudandaza, ndabona inyenyeri ya mariage, ndabona inyenyeri zo kubaka.
Sema nyota.
Vuga uti inyenyeri.
Hawajamuona Yesu, hawajawahi kumuona Yesu, lakini wanaona nyota yake.
Ntibari bwamubone Yesu, ntibarabona Yesu, ariko babonye inyenyeri yiwe.
He Bwana, wakati wanaona nyota wakaanza ijifunza, nyota gani hii?
Igihe babona inyenyeri batangura kuyigako, iyi ni inyenyeri nyabaki?
Wakaona ni ya kifalme, let's follow it.
Bararaba baravuga ati ni iy'ubwami, reka tuyikurikire.
Wakaikurikira, wakaifuata.
Barayikurikira.
Walipoifuata nyota kwenye naenda, nao wanaenda huko.
Bamaze kuyikurikira, aho inyenyeri ija nabo barayikurikira.
Mtu mwenye nyota, nyota yake na mkokote yake watu kutoka mbali,
Ufise inyenyeri, inyenyeri yiwe imukwegera abantu bavuye kure,
inawaleta karibu yake.
ikabazana hafi yiwe.
Mtu mwenye nyota haombake milango, milango inafungukaka yope.
Umuntu ufise inyenyeri nasenga imiryango yuguruke, imiryango iriyugurura ubwayo.
Sikiliza, walipoifuata nyota wakafika mahali wanatembea,
Umviriza, bashika ahantu baragenda, inyenyeri ikagenda, inyenyeri ikagenda, bakagenda,
nyota inatembea, nyota inatembea, wanatembea. He Bwana, wakafika mahali wakaona nyumba.
bashika ahantu babona inzu.
Kumbe nyumba hiyo ni ya mfalme mtawala,
Kumbe iyo nzu yari inzu y'umwami aganje yitwa Herodi.
anaitwa Herodi. Herodi alipowaona makosa walifanya mamajusi,
Herode amaze kubabona amakosa y'amajusi bakoze,
wakaingia ndani ya nyumba ya Herodi.
binjira mu nzu ya Herodi.
Herodi alipowaona akaona wanani hawa?
Herode amaze kubabona Aravuga ati: "Abo ni bande?"
Wakamwambia, sisi unatuona ni mamajusi, tuko natafuta mfalme mpya ambaye amezaliwa.
Baramubwira: "Twebwe uratubona turaba amajusi, turiko turarondera umwami mushasha yavutse."
Kumbe hawajue wako natangaza kitu kinaitwa
Kumbe ntibazi ko bariko baratangaza ikintu cyitwa
remise reprise.
Bariko batangaza ikintu cyitwa kubisanya ku butegetsi.
Leo natangaza remise reprise.
Uno munsi ndatangaje Kubisanya uno munsi ku buzima bwawe.
Utarudishia shetani vyake, naye atarudisha vyako.
Urasubiza Satani vyiwe, gusubiza ibyawe.
Sikiliza, wakati wanamwambia Herode, Herode akasikia wivu.
Umviriza, bamaze kuvuga ivyo, Herode agira ishari.
Mfalme mwingine na mimi ni nani?
Uyundi mwami None jewe mbaye nde?
Asia tuna habari, tunaiona nyota yake.
Twe nawe tuzi twabonye inyenyeri yiwe.
Nyota ikahakikisha kwamba kuna mfalme amezaliwa.
Inyenyeri iremeza ko hari umwami yavutse.
Hatujue kwenye iko, lakini mashariki huko
Ntituzi ahari, ariko n'uhiye mu burengero twabonye inyenyeri yiwe.
tumeona nyota yake. Nakwambia mbele ya Mungu, nyota yako itaonekana Ulaya,
Ndakubwije ukuri imbere y'Imana, inyenyeri yazoboneka i Buraya,
nyota yako itaonekana Dubai, nyota yako itaonekana Amerika, nyota yako itaonekana Tanzania.
inyenyeri yazoboneka i Dubai, inyenyeri yazoboneka muri Amerika, inyenyeri yazoboneka muri Tanzania.
Sema fire mara tatu.
Vuga fire gatatu.
Hatujue iko wapi, lakini tumeiona nyota yake mashariki, na tunamtafuta ili tumsujudie.
Ntituzi yari, ariko inyenyeri yiwe twayibonye mu buseruko, Turiko tumurondera kugira ngo tumwunamire.
Herode akawaambia,
Herode arababwira: "Nimugende, mubonye ahari, muca mugaruka ngaha, mumbwire ahari, nanje ngende ndamwunamire."
mwende, mkiona kwenye iko, murudilie hii njia, muniambie iko wapi, na mimi niende nimsujudie. Nyota kuna wenyewe wanaifuataka ili waiue
Inyenyeri hari abayikurikira kugira ngo bayice,
na wengine wanaifuataka ili waisujudie.
n'abayikurikira kugira ngo bayunamire.
Herode alikuwa anaifuata aiue sababu ya wivu.
Herode yagomba kuyica kubera ishari.
Niliwaambia sio kila mtu anatakiwa kupenda
Narababwiye nti si umuntu wese ari ngombwa ko agukunda, kandi si umuntu wese azokwanka.
na sio kila mtu atakuchukia. Kuna wenyewe watakupenda na wenyewe watakuchukia.
Hari abazokwanka n'abazogukunda.
Tembea na wanaokupenda, wasiokupenda achana nao.
Gendana n'abagukunda, abatagukunda bareke.
Usiwahi banana na mtu kwamba asikuache.
Ntuze wigira wifatanya n'umuntu ku ngufu ngo ntagute.
Kuna watu wengine yafaa waondoke
Hari abandi bantu ari ngombwa ko bagenda, kuko aho Imana ikujanye ntiboyihanganira ku migisha yawe, ntibazokwihanganira ukuduzwa kwawe.
juu kwenye Mungu anakupeleka hawatavumilia baraka zako, hawatasiporte kuinuliwa kwako. Yafaa waondoke juu wataona wivu sana.
Ni ngombwa ko bagenda kugira ngo ntibakugirire ishari.
Hivi unajua kuna mtu hawezi vumilia aone unajenga gorofa,
Mbe urazi ko hari umuntu atokwihanganira kubona wubatse etaje?
hawezi vumilia aone unainuka.
Ntashobora kukwihanganira ngo ubonye uduze.
Sasa Bible inasema wakaenda, walipoingia kwa Herode nyota ilipotea.
Rero Bibiliya iravuga baragenda, bamaze kwinjira kwa Herode inyenyeri kirazimangana.
Kumbe kuna mtu unaweza tembea naye
Kumbe hari umuntu mushobora kugendana inyenyeri yawe igacizima.
nyota yako inazima. Walipofika kwenye Yesu alikuwa,
Bamaze gushikaho Yesu yari ari,
wakaona nyota inasimama pa,
babona inyenyeri irahagaze po, ntiyasubiye kugenda.
haikutembea tena. Wakasema ni hapa.
Baravuga ati: "Naha."
Wakaingia, mbona kanyumba kabaya kabaya hivi?
Barinjira ati: "None ko tubona akazu ataco kamaze?"
Kumbe nyota yako haiangali yake kwenye ulizaliwa.
Kumbe inyenyeri yawe ntiraba aho wavukiye,
Ulisoma haukusoma, uko mrefu wala uko mfupi, hata kama sura yako haivutie sana,
na kuko wize cyangwa utize, uri muremure cyangwa mugufi, nawe isura yawe yoba idasa neza rwose, inyenyeri izohindura ishusho yawe, Inyenyeri izoguha kwemerwa.
nyota itabadilisha sura yako, nyota itakupa kibali. Wakati ya watu walifika pale,
Mu gihe abantu bashika ngaho,
walikuwa na manukato,
bari bafise ibimota neza, inzahabu, bari bafise n'ifeza.
dhahabu, manemane na tunu. Walipofika pale, wakapiga magoti pale.
Bashitse aho hantu, Barapfukama.
Yusufu anashangaa,
Yosefu aratangara.
baba wazima tena wazungu wanakuja wanapiga magoti,
Abagabo bazima kandi beza baraje barapfukamye.
Hao wamelewa ama nini?
Aba baborewe cyane?
Kumbe hawalewi, na kenye wako na shuhudia ni nyota walioiona.
Kumbe ntibaborewe, kandi icyo bariko barafukamira ni inyenyeri babonye.
Watu wanaweza kosa kukuheshimu wewe, lakini wataheshimu nyota yako.
Abantu bashobora kutakubaha wowe, ariko bakubaha inyenyeri yawe.
Haleluya.
Haleluya.
Mwenye nyota anaweza kuwa hajafika mahali, nyota yake inatangulia, inaanza msemea mazuri kabla hajafika.
Ufite inyenyeri arashobora gushika ahantu, inyenyeri ikamwitangira imbere, igatangura kumuvugira neza.
Haleluya.
Haleluya.
Na ndio maana leo kuanzia huko Efeso huko mlangoni,
Niyo mpamvu uno munsi guhera hariya ku muryango mu Banyefeso, hariya bicaye ku muryango,
wale wanakaa huko kwenye geti, kila mtu mpaka huko mwisho
kuva ku muntu wa mbere hariya gushika ku wa nyuma ngaha, aza gusohoka n'inyenyeri yiwe, inyenyeri yiwe.
atatoka na nyota yake hapa leo.